Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Masala hapa yaliyoulizwa, suala: je, mwanamke wakati wa kuswali ni lazima avae soksi? Mwanamke wakati wa kuswali ni lazima avae soksi? Mwanamke ni lazima miguu yake isionekane akiswali. Mwanamke, kama jana tulivyoelezea, mwanamke kitu ambacho kwamba si jana ni juzi, suala liloulizwa uchi, tukasema uchi wa mwanamke ndani ya swala ni mwili wake mzima isokuwa vitanga viwili vya mikono na fesi ya uso, fesi peke yake, mashikio hayafai kuonekana. Mashikio ya mwanamke ni uchi. Leo uliza wanawake huwatokea mashemeji, wanawake huwatokea marafiki, wanawake huwatokea mabosi zao, wanawake huwatokea makazan zao, na wana mashikio ya wazi. Na si tu, angalau mashikio yao angekuwa kama yangu, si kwa kusimama, yangekuwa kama yangu, hayana pambo lolote, lakini yana tundu, na wengine tundu ile si moya, wana tundu karibu 10, yani shikio lote. Zamani ilikuwa ukitoa tundu zaidi ya moya uambia Mmasai. Siku hizi Wamasai pia hutukua kwetu, watu wameyaza matundu mashikio. Jamanini, haya hayakuwekwa nkutobolewa tobolewa, tumeruhusiwa, lakini toboa toboa toboa. Hasa mwanamke, nifahamuni vizuri, katika swala uso waruhusiwa uonekane, ni lazima uwe wazi, lazima uwe wazi uso ndani ya swala na vitanga vya mikono peke yake. Miguu ni lazima ifinikike, miguu ni lazima ifinikike. Ataifinika kwa ile nguo aloswalia, haifinikiki mpaka kwa kuvaa soksi, itakuwa ni lazima kuvaa soksi. Lakini hakuna ati mwanamke haifai kuswali bila soksi. Mwanamke aweza kuswali bila soksi, lakini ahakikishe miguu yake haitoonekana, ahakikishe miguu yake haitokuwa wazi. Ikiwa miguu itakuwa wazi, hapo haitosihi swala yake. Ikifunuka tu ile miguu ikawa itaonekana kuwa wazi, swala haitosihi. Kwa hiyo mwanamke ni lazima asitiri miguu yake, mwanamke ni lazima asitiri miguu yake, si lazima avae soksi, ila ikiwa hayatostirika yale miguu mpaka kwa kuvaa soksi, itakuwa ni lazima avae soksi. Na wanawake jamanini, kile kidude mnachotia puani, zile zidude mnazo, vipuli mnavovaa mashikioni, havifai kuonekana na wanaume ambao si maharimu zenu. Narudia tena, leo kuna na watu hutia vitu humu, wakatia vitu humu midomoni, wakatia vitu humu mpaka kwenye ulimi wakatoboa. Subhanallah, kweli Ibilisi alisema kweli. Mwenyezi Mungu alituambia kwamba Ibilisi alitukua ahadi, wala yughayyiranna khalqallah, watabadilisha lile umbo walopambwa na Mwenyezi Mungu. Mtu aoni hawi mzuri mpaka ajitoboe toboe huku midomoni, atie vitu huku, imekuwa kama ngamia utiwa kota, wengine kwenye pua humu watie vidude humu. Jamanini wanawake, hela taratibuni. Kweli Shakespeare aliponena mwanamume ni mzuri kwa maumbile kushinda mwanamke, na dalili kuwa mwanamke hakamiliki mpaka ende saluni ni hayo, mpaka ajitoboe toboe huku na huku. We Mungu amekupa uzuri, kinai na uzuri wako. Mwanamke hata uzuri wake hakinai nao, mpaka uzuri wa saluni ndo humtosheza. La, nyiwe wenyewe wanawake husema mwanamke nkujiamini. Kwa hiyo ni haramu, ni haramu na ni madhambi mwanamke yoyote ndo kazini na ana kipuli, kipini hichi cha hapo itwa kipini, ni haramu. Mwanamke yoyote ndo kazini mashikio wazi, haramu. Hakuna madhehebu yanenao mashikio ya mwanamke si tupu. Kwa hiyo ndani ya swala yafaa kuonekana uso, lakini sio mashikio. Yafaa kuonekana vitanga viwili vya mikono, miguu hairuhusiwi. Kwa hiyo ni yeye atafute ni ndia gani ataweza kustiri ile miguu yake. Suala jingine lililoulizwa, hukumu ya imamu ambaye anakosea usomaji wa Qur'ani ndani ya swala. Hairuhusiwi kwa yoyote yoyote kusoma Qur'ani atakavyo yeye, lazima isome Qur'ani ilivyo Qur'ani, na ni jukumu la kila mtu Hata mimi napongeza sana pale ninapokosea Qur'ani, mtu akanipigia simu, ustadhi, ile aya umeisoma makosa. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu azidishie. Hakuna kustahiana katika kuikosea Qur'ani, tu kwa uslubi mzuri, sio wewe soma vipi wa Qur'ani, mweleze bwana, ile aya kama umepitikiwa au ni mimi nimepitikiwa vipi, ile aya umeisoma kadhaa kadhaa kadhaa, lakini ile aya yasema kadhaa kadhaa kadhaa. Naam, mimi wale wanaoni correct, sawa ni katika Qur'ani, sawa ni hadithi ya Mtume, sawa hadithi ya Mtume mmeisoma makosa au nimeisema ni sahihi ukanambia ni dhaifu. Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie. Ukini correct kwa ndia utakayo wewe, mimi nakushukuru na nakuombea Mungu. Sawa ile ndia ulioni correct ni sawa, sawa ile ndia ulioni correct si sawa. Mimi siangalii ni njia gani, ni uslubi gani. Hata ndoo posti kwenye Facebook, kwenye YouTube, huyu maneno gani anayosema. Jazakallah khair, Mwenyezi Mungu akubarikie, Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa nia yako nzuri. Kwa hiyo hairuhusiwi kumsikia mtu anasoma Qur'ani makosa ukamnyamazia. Sawa iwe ni Suratul Fatiha, sawa isiwe ni Suratul Fatiha. Ama Suratul Fatiha katika sharti zake, wa an la yulhina lahnan yukhillu bil maana, asikosee kosa ambalo litaharibu maana. Mfano, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amtu an'amti. Hii ni makosa, huharibu maana. Ni lazima aseme an'amta. Manake ukinena an'amtu ni mimi, an'amti ni wewe mwanamke. Na pale Mwenyezi Mungu hafai kuhutubiwa kwa khitabu ya kike. Haimaanishi Mwenyezi Mungu ni mwanamume, lakini hafai kuhutubiwa kwa khitabu ya kike. An'amta, cha tuseme an'amta. Sasa akisema an'amtu ni lazima tumrekebishe, haifai kunyamaza. Na kwenye kurekebisha humwambie umekosea, wewe wamwambia an'amta, yeye an'amtu, an'amta. Ukiona amekusudia swala yake huyu imebatilika, hufai kumfuata, wewe endelea na swala yako bila yeye, au mukhalifu uendelee na swala yako, lakini hufai tena kumfuata. Kadhalika sura baada ya Fatiha amekosea, ni juu letu tumrekebishe, haifai kumwata aendelee, haifai kumwata kukosea, na tukijua anakusudia kukosea haifai kumfuata ndani ya swala. Lakini amekosea hakurekebishwa, je, swala imebatilika? La, haijabatilika maadamu nilikuwa sijui kwamba haifai kumwata akiwa amekosea. Amekosea, najua sifai kumwata akiwa amekosea, lakini mimi niko mbali, pengine niko safu ya 20 ya 30, nipige kelele mpaka isikilie kule, ikiwa itafika. Au amesoma Suratul Fatiha akaingia mathalan bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina. Haifai, haifai, haifai. Ama kwenye sura nyingine mtu aweza kuziunganisha sura hii akasoma aya hii kisha akasoma na aya hizi, lakini hakukusudia kwamba ni sura moja, amekusudia kusoma aya kwenye sura hii kisha aya kwenye sura hii kisha aya kwenye sura hii, kama tunavyosoma katika kukhatimisha Qur'ani. Tukimaliza tusoma alif lam mim, tukimaliza alif lam mim ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hatusemi innal ladhina kafaru, tunasema Allahu la wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, Allahu la ilaha. Tusome Ayatul Kursi kisha tukhatimishe mwisho wa Suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mpaka la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Umeona, tusoma aya mwanzo, aya kati, aya mwisho. Hii haina makosa, lakini kwenye Suratul Fatiha hufai kuingiza aya nyingine. Kwa hiyo mtu akiwa yakosea ni juu letu tumtanabahishe. Ametanabahi ahlan wa sahlan, hakutanabahi tukijua kwamba hakusikia swala imesihi. Tukijua hataki tu kutanabahishwa, maana watu wengine huwa wakali ukimtanabahisha Qur'ani. La, Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuambia warattilil Qur'ana tartila, yani tuisome kwa hata ahkami. Mathalan mtu iyyaka na'budu wa iyyaka, mwambie ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sio iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na wengi huswalisha maskini, wengi huswalisha na Qur'ani hawaipati. Wallahi natamani hawaipati suratul Fatiha. Natamani mtu kabla hayaingia kuswalisha aulize mtu, bwana, hebu nisikiliza, nasoma sawa sawa? Kama sisomi sawa sawa niambie sawa sawa, na uwe mkweli, sio akikwambia ule unitukia mimi. Ni afadhali akwambie huisomi sawa sawa ili usiswalishe kuliko akwambie wasoma sawa sawa uswalishe na wewe kumbe hufai kuswalisha. Kwa sababu moja katika sharuti za kumfuata imamu ni alla yakuna ummiyan, asiwe ule imamu haijui suratul Fatiha. Ummi katika mlango wa fiqihi ni mtu asoipata suratul Fatiha kisawa sawa. Jamanini maimamu, tafadhalini, kabla hamujaswalisha hakikisheni mwaipata suratul Fatiha itakiwavyo, mwaweza kuisoma suratul Fatiha kwa kuipa hukumu zake, ahkami tajwidi ziko sawasawa kwenu nyinyi, mwaziua zile sifati walmududi wa ghairiha mwazipata. Ni jukumu imamu, ni majukumu. Tusijifanyie tu tutakavyo sisi, tujisomee tu tutakavyo sisi. Kwa hiyo mtu akikosea twastahiki kumrekebisha. Naam. Suala jingine hapa asema, iwapo kuna vijana wanalelewa sehemu, vijana wenyewe si wadogo, washabalighi, lakini walelewa sehemu, je, yafaa una zaka sawa zakatul fitri au zakatul mali kuwapelekea maadamu wameshabalighi na wako kwenye zile sifa ambazo kwamba za wanaostahiki kupewa zaka kwa sifa kama hizo, maskini, mafakiri, ni ibnu sabili, wanadeni, muallafati qulubihim, ni sabilillahi, twafaa kuwapa. Tutaangalia katika wale sifa saba zilotajwa, wamo. Ikiwa wamo wapeni maadamu wamebalighi, ikiwa hawamo hawafai kuwapa. Lakini wao husomeshwa, si kila someshwa hufaa kupewa. Kwanza husomeshwa Qur'ani, hadithi, au husomeshwa mambo mengine, husomeshwa siasa, siasa mbovu. La, tuangalie tutawasaidia ni watu aina gani, tutawasaidia ni watu tabaka gani, tutawasaidia ni watu wana sifa gani. Mwenyezi Mungu ashaelezea kwenye zaka, zaka sawa ni zakatul mali, sawa ni zakatul fitri. Wenye kupewa zaka hakuna tofauti baina ya mwenye kupewa zaka kwenye zakatul fitri na zakatul mali. Sio huyu afaa kwenye zakatul fitri, afaao kupewa zakatul fitri afaa kupewa zakatul mali, afaaye kupewa zakatul mali afaa kupewa zakatul fitri, asofaa kwenye zakatul mali haifai kwenye zakatul fitri, asofaa kwenye zakatul fitri hafai kwenye zakatul mali. Na mmoja ambaye hapewi ni yatima, hapewi zaka yatima kwa ina la uyatima. Narudia, hapewi yatima zaka, sawa ni zakatul fitri sawa ni zakatul mali, kwa jina la uyatima. Alotoa zaka kuwapa mayatima kwa jina la uyatima, zaka zake zimepotea. Alotoa zaka sawa ni zakatul mali sawa ni zakatul fitri kwa jina la uyatima, zaka zake zimepotea. Zaka hazijengewi msikiti, zaka hazijengewi madrasa, zaka hazifukuliwi kisima, zaka hazijengewi msikiti. Zaka usitowe mchango wako wa zaka, asije mtu akakwambia Sheikh, tupe una zaka, tupe tunataka kujenga msikiti. Haifai. Mwenyezi Mungu hakusema jengeani misikiti, Mwenyezi Mungu hakusema jengeani madrasa, Mtume hakusema jengeani misikiti, Mtume hakusema jengeani madrasa. Amewataja wale watu kwa sifa zake, lazima tuwatafute hao. Zaka hazijengi msikiti jamanini, zaka hazijengi madrasa jamanini, zaka hazipewi yatima jamanini. Hapewi yatima kwa sifa ya uyatima. Yatima ni mtu gani? Yatima ni kijana ambaye amefiliwa na mzazi wake. Awe tajiri ni yatima, awe maskini ni yatima. Sifa ndo humfanya apate zaka, lakini sio kuwa amezaliwa ni yatima. La, uyatima haufungamani na zaka. Naam. Tuna chama Tuna chama, twateza chama, sijui wengine waita kibebegi, sijui wengine waita kikozi. Yani mathalan watu 10, sawa? Watu 10, kila mmoja yuwatoa 10,000 kwa mwezi, ni takriban 100,000 hiyo atapokea fulani, au tunene watu 12 au watu 13, watu 13, sababu tutapata kamili. Huyo wa 13 atapokea baada ya mwaka, atapokea 130,000. Je, azitolee zaka? Mmenifahamu vizuri hapa? Sisi tumeteza chama, kikozi, kibebegi, maanake maandika kibebegi, watu 13, kila mmoja 10,000. Baada huyu kila mmoja utagua mwezi wake, mwingine ataka mwezi wa kwanza, mwingine wa pili. Haya sasa huyu mimi nitaka mwisho mwezi wa 12, huyu ataka mwezi wa 13, janu apate Februari, zake zitakuwa amepitia mwaka. Je, akizipokea atazitolea zaka? Hazitolei zaka. Kwa nini? Kwa sababu hazikukaa, zilitukuliwa na huyu zikawa nzake, zikaja nyingine zikatukuliwa na huyu zikawa nzake, sasa mpaka pale alipopokea yeye ndio yeye sasa. Wajua sikuzieka zile pesa mimi nimempa huyu, mwezi huu nikampa huyu, mwezi huu nikampa huyu, mwezi huu nikampa huyu, mwezi wa 12 na mimi wao wakanipa mimi. Hazina zaka, hazina zaka, hakuna zaka ya kikozi, kwa sababu zile pesa hukuzieka wewe kuwa nzako, umempa. Kwa maana lau ukifa ni wewe usubiri na wao wakupe. Tumekubaliana kama ile ni agreement, nyinyi bwana mutanipa mimi mwezi wa 12 au mutanipa mimi baada mwezi wa 12, mwezi wa pili mutanipa. Kwa hiyo mi nimekupa na kile nilokupa si kiwango. Ila wengine wakanena zina zaka kwa sababu zitaanzia lini, hazitokuwa mwezi ule wa 12, kwa sababu mimi mwezi huu nimempa huyu 10,000, kwa hiyo na 10,000 namdai huyu. Mathalan Muhammad, Ahmad, Ali, Umar, meanza kampa Muhammad, nkampa Ali, nkampa Umar, nkampa Hasan, nkampa Hussein, nkampa Saleh, nkampa Abdallah. Nilipofika watano zimefika 50,000, zimefika kiwango. Sasa mwezi wa tano ndo kumefika ziwango kwamba wewe wawadai watu 50,000. Sasa mwezi wa tano urongo mpaka mwezi wa 11 bado hazijafikia mwaka, mpaka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 13 bado haijafikia mwaka. Kwa hiyo mwezi wa sita ndo umeanza kutop up. Wewe mwezi wa sita ndo kwako waanza mwaka. Mwezi wa sita kwako wewe waanza mwaka. Kwa hiyo mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisia, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, mwezi wa 13. Hakuna mwezi wa 13, yani mwezi wa kwanza bado haiyafikia miezi mwaka, imefika ni miezi 7. Kwa hiyo hakuna zaka za miezi 7. Sasa zile ulionazo ukienda tena ukiwapa watu ni zako. Hapo ndo tutakwambia ikifika tena miezi 7, ongezea tena miezi 5, tutakwambia sasa unao lazima utoe zaka, lakini kwa mwaka tu. Kisha muande tena, zikibaki sasa unazo ile 130,000 ikabaki we unayo, ukawe kila ikifika mwezi watakuwa wampa huyu, kila ikifika mwezi watakuwa wampa huyu, kila ikifika mwezi watakuwa wampa huyu. Tutakwambia ikifika baada ya miezi 7 lazima utoe zaka, miezi 5 utoe, yani mwezi wa sita itabidi wewe utoe zaka, itakuwa umekamilisha mwaka, sababu ulianza mwezi wa sita mpaka mwezi wa sita ni mwaka, utatoa zaka. Utajiuliza unazo ngapi? Lakini ziko kwenye kikozi. Umewapa watu wangapi? Watu 6, ni 60,000 hizo, tolea zaka. Suala jingine atuambia nini hukumu ya mtu asoamrisha Muislamu asoamrisha mema wala asoamrisha maovu, asokataza mabaya? Ye haamrishi mema, hakatazi mabaya. Kwanza lazima tuelewe kitu kimoja. Je, kuna watu maalumu wao kazi yao ndio wafaa katika sharia, hawa ndio wastahiki kuamrisha mema na kukatazana mabaya? La. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar.
Ukiwa wewe ni mumin, ni lazima iwe kazi yako kuamrisha mema. Kuamrisha mema si lazima uende msikitini ukatoe darasa. Nyumbani yafanyikayo ni mema, nyumbani yafanyikao yafaa, nyumbani hakuna munkar. Ni lazima uangalie, kuna mazuri yabarikie, kuna mabaya yakataze. Harusi zenu zinazofanyika zamridhisha Mwenyezi Mungu? Ada zenu, mazishi yenu ya kisharia, furaha yenu atungwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uangalie matendo yanayofanyika nyumbani kwenu. Ni kila mmoja kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, yani kila mmoja ni mwenye kumwamrisha mema na mwenye kukataza mabaya, na ataulizwa kwa nini usiamrishe, kwa nini usikataze? Si ilikuwa kazi ya mashekhe? Haijakuja katika Qur'ani kazi ya mashekhe. Ilokuja ni sote, kuntum khaira ummatin, sote ni bora wa umma, taamuruna bil ma'rufi, ndio kazi yetu, wa tanhauna anil munkar. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhauna anil munkar, mutaamrisha muamrishane mema na mukatazane mabaya, au la yushikanna Allah, au atakurubia Mwenyezi Mungu, manake atawafanya Mwenyezi Mungu an yadhriba ba'dha quluba ba'dhikum ba'dha, azigonganishe nyoyo zenu muwe hamupendani tena. Na familia nyingi wao hunena ni hasadi, wao hunena ni sihiri, wao hunena ni uchawi, wao hunena ni wampata jito, wao hunena mpata upepo mbaya. Kumbe sababu ya kukatana, sababu ya kutukiana, sababu ya kutoheshimiana, hakuna amrishao mema, hakuna akatazao mabaya. Kukipangwa harusi munkar, watu wote kwani sisi tumefanya nini? Kuna watu fanya mabaya, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Hapo kisha ndo hungia sumu, ikawa watu hawasikizani, watu hawaelewani, watu hawapendani, watu hawaheshimiani. Wao wakaanza kusema tumpata hasadi bwana kwa ile harusi. Kwani nyinyi mawalii mpaka muhusudiwe? Mungu hawana ndia kuadhibu hayo mliyofanya mazuri. Watu wengi watajikuta kukimalizika harusi kwambia, miskini kijana chetu ampata hasadi. Haya, apata hasadi hom, kwani ni Fatima binti Rasul? Harusi ilikuwa na munkar kuanzia mwanzo, hina pati munkar, sijui kesha munkar, sijui pati kisha munkar, holini munkar, chumbani munkar. Sasa walikuwa watakaiye bado Mungu asikuadhibu. Sikuwa hina pati kulikuwa ni mashindano ya kusoma Qurani, sikuwa holini mashindano ya kusoma hadithi, yote munkar mwanzo mpaka mwisho. Mtume alituambia kitambo, mutaamrishana mema, muamrishane mema, au na mukatazane mabaya, mkukatazana mabaya, au Mwenyezi Mungu atazigonga nyoyo zenu muhamusikizani, kisha mutakuwa mkimuomba fala tustajaba lakum, hamujibiwi dua zenu. Sababu gani? Kudharau. Angalia wale umma waliotangulia, Mwenyezi Mungu alisemaje? Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani mabaya wafanyayo. Kila mmoja hucha kunena, ule haambiliki. Haambiliki ana pembe aina gani? Mwambie kwa ndia nzuri tu, bwana, harusi zako wewe ni munkari mtupu. Hata kama yeye amezalikana Mtume swalla sallam, afaa kuambiwa? Hasa hao wainasibishao kuwa wao wamezalikana na Mtume ndio watakawaambiwe sana. Mwambie wewe, kama ni kweli wewe umezalikana na Mtume, usifanye harusi namna hiyo, ni madhambi harusi hiyo ifanyayo. Kama ataka kufanya mambo hayo, nenda ukazaliwa na Abu Jahali. Mtume hayaruhusu hayo. Au yeye amepewa kibali afanye maovu? Usikitika, kuna watu wengine nini, basi akishakuwa amehudhuria maulidi, akishakuwa yeye usoma maulidi, basi kama ameruhusiwa, wewe fanya utakalo, harusi zako fanya upendavo, huna madhambi. La, Mwenyezi Mungu huwateremshia balaa, na Mwenyezi Mungu kibati chake, Mwenyezi Mungu ni mpoe, lakini kibati chake kikisha kuwashukia, kisha ndipo pale sasa muzenge Sheikh, tupigie na tusome na sisi dua, muete huyu asome dua, na mashekhe hawa dua zao hazitakabaliwi, hula haramu.
Sio hazitakabaliwi. Nyinyi mmeshindana na Mungu, sasa kibati cha Mungu hakisikii tena dua. Mulipewa nafasi sana. Au la yushikanna Allah an yadhriba ba'dakum quluba ba'd, Mwenyezi Mungu azigonge nyoyo zenu muwe mbange mbange, mwaitaka hamuipati. Kwa nini? Kwa maasia, kwa sababu hamukatazani, huu cha kuambizana. Kuna watu huu cha kuambizana, na kuna watu huona mfahari kuambiwa yeye haambiliki. Hehehe, huambiliki na kadhalika, hushufaiki. Yoyote yule ambaye kwamba ajizatiti na kujifakhirisha kuwa mimi siambiliki, subutu, kama mimi hawawezi kunambia, uyuwe na wewe hawawezi kushufaia. Tukua kaida, huambiliki hushufaiki. Hakuna siku ya kiyama mtu atakuwa kushufaia, kwa sababu ulikuwa duniani huambiliki na akhira hushufaiki. Lakini wale watu inshallah tarekebisha, inshallah, asanta kwa kunikumbusha, asanta kwa wasia wako mwema, asanta kwa maelezo yako mema. Hivi kuna watu wasikitika wafanya harusi kisunna, lakini wasikitika bahati yao ni hii korona. Shukuru, alhamdulillah, korona imekuepuka na maovu, korona imekuepuka na mabaya, korona imekuepusha na maasi. Lakini kuna watu bado ni wakaidi, bado kuna janga la korona hili, wataka wafanye munkari kwenye harusi. Mungu akawashushia korona, mtawezekana? Bwana harusi na bibi harusi, korona, wale maoksijeni huzengewa, senti zote zimebeheneka beheneka. Subhanallah, jamanini, taratibuni. Kwa hiyo kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jukumu la kila Muislamu, ni jukumu la kila mumin. Tunatakiwa sote tuamrishane mema, tuamrishane mema na tukatazane mabaya wakati wowote, sehemu yoyote, ila billati hiya ahsan, kwa ndia nzuri, kwa ndia inayopendeza, kwa ndia inayovutia, kwa ndia ambayo inaridhia. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, kaifa bikum, hebu nielezeni mutakuwaje ikiwafikia zama kama hizi. Idha tagha shababukum wa fasadat fatayatukum, mabarobaro wenu wakiwa na kibri hawasikii tena, wakiwa warongo hawasikii, yani wakiwa wamepotea. Kama sasa vijana hataki kusikiliza la muadhini wala mtiamai msikitini. Idha tagha shababukum wa fasadat fatayatikum, wakipotea mabarobaro wenu na wakaharibika wasichana wenu. Maswahaba wakamuuliza Mtume swalla sallam, awakainun dhalika, litafikia hilo? Mtume swalla sallam akawajibu, wa ashaddu min dhalika, na zaidi ya hilo. Ha? Ehe, itafikia hali wasichana hataki kusikia. Wewe angalia hali ya leo, kila mmoja yualilia msichana wake, kila mmoja yualilia binti yake, kila mmoja yusema subhanallah, hawasikizi kauli, hawasikizi maneno, hawasikizi chochote. Kaifa bikum, mutakuwa na hali gani nyinyi? Idha amartum bilmunkar wa nahaitum anil ma'ruf, mutakuwa na hali gani itakapofikia kila mmoja hupanga mabaya, huamrisha swa mabaya na hukataza mema. Madarasa gani nawe wenyewe toa madarasa wenyewe hawaitambui wao. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani yeye hendi darasani, yeye hasikilizi darasa na huwaponda wanaotoa darasa, we hutoi. Basi yale madarasa hayana maana, toa lenye maana ndugu yangu. Yale darasa hayana faida, toa yenye faida ndugu yangu. Yale madarasa hayana mwongozo mzuri, toa yenye mwongozo mzuri ndugu yangu. Usimwambie mtu usende hili ndo hili, sikiliza hili darasa lenye faida. Usimsikilize huyu, msikilize huyu, utapata faida. Lakini Mtume swalla sallam alisema mutakuwa na hali gani nyinyi mtakapofikia mema mwayakataza, mwakatazana mema. Usiende kuswali tarawehe, usiende kuswali Ijumaa kule, usiende kumsikiliza fulani. Nimsikilize nani? Fadhali uketi nyumbani, fadhali uifungulie TV, fadhali uangalie sinema, fadhali La, fadhali kwenda kwenye karata kama kwenda darasa la ule. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, awakainun dhalika? Mtume swalla sallam akamwambia, wa ashaddu min dhalika, yatakuwa makubwa zaidi kushinda hayo, hata yasiru halimu fihi hairan, mpaka ule ambaye kwamba ni mtu mpole atakuwa ametoshea, hata sijui nifanye nini ulimwengu huu. Kuamrishana mema jamanini na kukatazana mabaya ni jukumu la kila Muislamu, ni jukumu la kila muumini, na yoyote atakao kuona mabaya yafanyika asiyakataze, atakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, na aweza kukataza. Na ndio kaona Mtume swalla sallam ametuambiaje, man raa minkum munkaran falyughayyirhu, mwenye kuona munkar auzuilie, aubadilishe, ubadilishe ule munkar mpaka uwe ni mwema. Biyadihi, tumia nguvu kama yani kwa wale ambao kwamba wao wana uwezo ya kukataza. Kama sasa hivi kuna watu na uwezo wa kuambia hakuna ruhusa kutoka, hakuna ruhusa kutembea, hakuna ruhusa kufanya hivi, hakuna ruhusa kutembea bila maski. Na kwenye munkari ni lazima watumie nguvu yao. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, auondoshe kwa mkono wake, atumie nguvu yake kuondosha ule munkar. Fa in lam yastati, wewe si mtu mwenye huna uwezo wa kiserikali, huna uwezo wa kusulta, fabilisanihi, waweza kutoa darsa, toa; waweza kutoa klipu, eleza; waweza. Muhimu ni kuondosha munkar, muhimu si kumfedhehi mtu. Jamanini, kuna munkar kadhaa na kadhaa, sio jamanini fulani ni kadhaa, la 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 la. Munkar shaa al munkar, jamaa, tangamano limezidi baina wake kwa waume, wanawake kutoka uchi imezidi, sio fulani wala faltani wala alani. Mimi wewe, muhimu si tatizo si fulani, tatizo ni ule munkari wenyewe. Waweza kwa kutumia ulimi, tumia ulimi. Na ulimi ni aina nyingi, kuna ulimi huno, kuna na ulimi wa kutumia kalamu, pia ni ulimi. Waweza kuandika kwenye Facebook. Kuna watu hata kwenye Facebook kuandika jambo jema, kuamrisha, kumwambia mtu tu leo naomba tulete istighfari, japokuwa mara moja, sema astaghfirullah. Leo naomba tusemeni tubna ila Allah. Leo naomba sallu ala rasulillah. Hata hailo habana. Pengine mtu yeye kila anachoshea ni kiovu, mwimbaji fulani atashea, chuki fulani ndio neno fulani yeye limemkuna la kutekesha ndio atakalo kuliposti, lakini neno la kumfanya mtu ahisi ndani ya roho yake kwamba ana taksiri, ana upungufu juu ya dini yake, juu ya Mola wake, juu ya akhira yake, haiposti hiyo. Nini? Haitopata shabiki, haitopata wenye kuteka. Atakakwambia mimi napenda zile za kutekesha tekesha, wewe fikiri utaingia peponi kwa kutekateka? Mtume swalla sallam atuambiaje? Lau taalamuna ma a'lam, lau mungejua ni jua mimi, la bakaitum kathira, mungekuwa ni watu umma wa kulialia tu. Wala dhahiktum qalila, kucheka kungekuwa ni time ndogo. Kuna watu wao saa zote wataka kuteka tu, hayaendi. Salmanul Farisi alikisema, ajibtu biman yamla'u fihi min adh-dhahk, na mshangaa na mstaajabia yule ambaye kwamba yuajaza ulimi wake, mdomo wake kwa kucheka, na huku hajui, je, Mungu amridhia au Mungu amemkasirikia? We hujui Mungu uko radhi na wewe au Mungu amekukasirikia wewe, wewe umekuwa wacheka. Haitakiwi, haitakiwi. Kwa hiyo kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni la jukumu la kila mtu. Fa in lam yastati, ikiwa huwezi kutumia ulimi wako, huwezi kutumia kalamu yako, huwezi kutumia simu yako, fabiqalbihi, angalau yachukie, usiyashangilie. Tatizo sisi hatuwezi, kisha astaghfirullah, mambo gani haya alotualika? Toka toka, umekwenda harusini, umekwenda holini, umekwenda mitingini, umeona wanaume na wanawake mix, wanawake wameipamba, seme mimi na mimi nikiingia hapa sitoamrisha mema, mimi nikitokwenda hapa taudhi watu fulani, la, mimi siwezi kuingia hapa. Hali hii watu walivyotangamana, wanawake, hali kama hii ni kwa munkar ulioko, wanawake wote wana malipstick, wana mawanda, wameipamba, wavee nguo sampuli sampuli, hakuna kulingania huko. Hata kama ni wadhi, umekwenda mahala Wanawake na malipstick waambie wakupe maungo au wewe wape maungo. Hakuna kutoa wadhi namna hiyo, hakuna kutoa wadhi namna hiyo. Kuna dharura, dharuriyati. Mwanamke si Muislamu, mwanamke funga wewe mato. Lakini wanawake ni Waislamu wote, wajua mema na mabaya ni yapi, mwambie. Ati we mwanamke umekwenda harusini, ashikao kadi mwanamume, fulani atakasirika, mmekwenda mpaka mlangoni. Basi na siku ya Kiyama pia Maliki atakasirika, si umefika mlango wa motoni, atakutia ndani. Kwambia usirudi, si ushakuja mpaka mlango wa motoni, tafadhali ingia. Sitaki. Mbona harusini uliingia na uliona kuna munkar? Tena mwingine huona ndani kuna na wanaume hutukua na video, hataki. Nini atamuudhi fulani? La, faman lam yastati fa biqalbihi. Ngaa huwezi kukataza, huna power, husikilizwi pale kwa jamii, basi tumia mdomo wako, tumia kalamu yako, tumia simu yako, tumia huwezi moyo, tukia, onesha kwamba hufurahii ile hali, ondoka. Mumealikwa chakula, watu wale kwa pamoja, kuna wengine hawakujitanda vizuri, mwambie la, hili tangamano halifai, hili tangamano ni haramu, hili tangamano ni makosa. Mwanamke ndo huwaosha mikono wanaume, la, haifai, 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 ni haramu. Faman lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Angalau jioneshe kwamba imani yako ni chache. Suala jingine hapa liloulizwa, je, kutahiri kwa mwanamume ni lazima? Kutahiri kwa mwanamume ni lazima? Kutahiri kwa mwanamume ni lazima. Kutahiri kwa mwanamume ni lazima. Kutahiri kwa mwanamume ni lazima, lakini asije mtu ambaye si Muislamu akakwambia bwana, mimi nataka kusilimu lakini sitaki kutahiri. Mwambie wewe silimu wala usitahiri. Akisha kusilimu mwambie sikiliza sasa ndugu yangu, mwate mwanzo aketi, baadaye mwambie sikiliza, dini yetu sasa yalazimisha watu watahiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa hukujitahiri, kwanza husafishiki. Kila ukijitahirisha na najisi hutahiriki kwa lile gozi ulokuwa nalo katika tupu yako. Wajua hawa wasotahiriwa kupata maradhi ni rahisi sana, kwa sababu yajificha katika lile gozi lake. Pia pili, mwanamume amewekewa hikma ya kutahiriwa ni kupunguzwa matamaniwa. Mwanamke hutahiriwa, mwanamume hutahiriwa kuongezwa matamaniwa. Mwanamume alotahiriwa matamaniwa huwa ni mingi kushinda ambao hajatahiriwa. Mwanamume alotahiriwa matamaniwa yake ni mingi kushinda ambaye hajatahiriwa. Mwanamke hutahiriwa kupunguzwa yale matamaniwa, lakini si lazima. Bali kuna wanazuoni wengine wanasema yategemea na mazingira ya wale wanawake. Kama wanawake wazaliwao sehemu za baridi, si uzuri kuwatahiri. Wale walioko kwenye joto, tena joto lile hawana ndia ya kuliburudisha, na kutahiri kwenyewe hata hoyo mwanamke ni kitu kidogo, na asipotahiriwa mbora pia. Umuhimu si kumtahiri na kutomtahiri ule mwanamke, umuhimu ni namna gani utaweza kumdhibiti asiwe na matamanio ya ovyo ovyo. Kila ukiweza kumfanya mwanamke umdhibiti asiwe, sasa umemtahiri umemwatarebe, faida yake nini? Bal wale Sudani siku za nyuma kulikuwa kuna na makabila hushonwa swa ule binti akatwa sehemu ile kwenda haja ndogo, mpaka akitaka kuolewa akaenda akafanya operation. Kule nkumtia thakili mwanamke. Mwanamke hatahiriwi. Wako wanazuoni waliosema hutahiriwa, lakini wengi wamesema tusiwatahiri wanawake, bali tuwadhibiti wanawake wasiwe tusiwawate wazi ati kwa kisingizo hawajatahiriwa. Ama mwanamume ni wajibu kutahiri, ni lazima, si sunna. Suala jingine liloulizwa hapa asema, je, mwanamume ameandika talaka lakini hakuandika ni ngapi, wala hakusema ni kwa sababu gani, Mke akamuuliza, je, hii wewe umeniandikia talaka, umekusudia kuniandikia mimi talaka? Akamwambia eh. Ngapi? Mi sijui. Kwa sababu gani? Mi sijui. Je, talaka kama hini imepita? Jamanini, ukhti zangu wanawake, nataka kuwaambia kitu kimoja. Talaka katika sharia haihitaji sababu ya kuifanya ile talaka iswihi. Narudia tena, talaka katika sharia haihitaji sababu ya kuifanya ile talaka iswihi. Madamu mwanamume ametoa talaka na akili yake iko kamilifu, hatuangalii kwa sababu gani. Hana sababu yoyote. Mwanamume amenena, mimi mke wangu hujanikosea, hujaniudhi, hujanikwaza, hujanifanyia baya lolote, lakini nimekuata. Tena mke wangu nakushukuru sana, umenifanyia mingi mazuri, Mungu akubarikie, Mungu akuzidishie, lakini nimekuata. Ameatikika hakuatikika? Ameatikika. Ameatikika hakuatikika? Ameatikika. Kwa hiyo talaka haiangaliwi imetolewa kwa sababu gani. Si tuangalia aloitoa ni nani, ni mume ana akili timamu, khalas, talaka imepita. Sasa ameandika talaka, hakuitamka, lakini tumemuuliza yule mume, umekusudia kuniata? Nimekusudia. Talaka ngapi? Sijui. Je, tutakaa ni talaka ngapi? Ni moja. Madamu ni mwanzo kukuacha ni hiyo moja. Ashawahi kukuacha ni ya pili, ashawahi kuacha mbili ni ya tatu. Talaka isoandikwa idadi au isotamka, mtu amwambia mkewe nimekuata, si mke wangu tena, talaka ngapi? Hakutaja, ni moja tu. Siku zote we mume hakutaja idadi, tukulia ni moja. Ameulizwa kwa sababu gani umemwata mke wako? Sina sababu yoyote. Ah, basi hii si talaka, lazima ataje sababu. Si lazima. Talaka yapita bila sababu yoyote, hakuna sababu hii ndio imefaa kumwata, sababu hii haikufaa. Tutamwambia miskini amemwata bila ya sababu, lakini ameatikika. Kwa hiyo mume akasema nimemuata na sina sababu yoyote ya mimi kumwata, ila tu nimemuata. Talaka imepita, talaka imepita. Naam, suala la mwisho tumalizia na suala kama hili, yakiwa yako mengine mtatusamehe insha Allahu taala. Hayo yatakuwa baada ya Ramadhani, yawekeni baada ya Ramadhani. Mwanamke ameachwa, ana na watoto wadogo, yule mume hamuangalii, hawaangalii wale watoto. Yule mume hawaangalii wale watoto wadogo. Mume yuko amemuata, ana na watoto, mtoto wa kwanza pengine miaka 10, 9, 8, ana watoto 10 kila mwaka alikizaa, lakini hamuangalii wale watoto. Huangaliwa na ule mke au huangaliwa na familia ya mke. Sasa imefika Ramadhani, kuna zaka za fitri. Je, atawatolea huyu mama? La. Mimi huambia wanawake walioko kwenye ndoa, msiitie pressure, mume wangu hana kazi. Madamu yeye hana ya kukutolea wewe, si jukumu lako. Wataka jitolee, lakini si jukumu lako. Mume wangu huyu atoa nini? Atoa kitu, atoa ndivo, hatoe sivo, ni jukumu lake. Akitoa ndivo ni yeye ameniondoshea jukumu, akitoa sivo ni yeye amejiondoshea jukumu. Kwa hiyo watoto msiwe na presha wanawake, madamu wale watoto ni wahalali, wana baba, ni jukumu la baba. Hata siku zote ule baba hakuangalii. Sasa mi ule baba huyu babake hamtazami, babake hamjuli, muhimu ni babake. Kama ni babake, jukumu lake, wewe una presha yani? Mtoto yoyote, maana kuna waume wengi wameatana na mke na wake zao, wakawawata wake wakawawata na watoto, na hii makosa. Kosa la mke, mpe mke tu, mtoto simdhulumu, muangalie ni dhima ile utakwenda kudaiwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo hakumwangalia mtoto, hamtolei zaka, wewe usimtolee, hata kama una uwezo usimtolee, muate yeye, enda kapambane na lile jukumu. Ila mtoto alozaliwa nje ya ndoa ni jukumu la yule mama aliyomzaa. Mtoto yoyote ambaye amezaliwa nje ya ndoa ni jukumu la yule mama kumtolea yule mtoto, na tuwawate, tusiwasaidie, wajitolee wenyewe, wajue Wajue ubaya kwenda kujitafutia wale watoto. Mtoto aliozaliwa nje ya ndoa tusiwatolee, ni jukumu la yule mama awatolee. Ndio mtoto peke yake anayelazimiwa kutolewa na mwanamke ni mtoto aliozaliwa nje ya ndoa. Lakini mtoto aliomzaa ndani ya ndoa usiwe na wasiwasi. Mke aliyoko ndani ya ndoa asiwe na wasiwasi. Mumewe ametoa, ahlan wasahlan, hakutoa, dhambi ni za mume. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma taqabbal minna siyama shahr Ramadan ala ma kana fihi min tasahulina wa illa bifadlika tafaddal alayna. Allahumma ij'alhu kafaratan lima sabaqa min dhunubina wa ismatan fima baqiya lana min a'malina warzuq lana a'malan salihatan tardahu biha anna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin wa la taj'alna fihi min al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Allahumma a'idu alayna sinina ba'da sinin wa awaman ba'da awam mujtami'ina ghayra mutafarriqin radina ghayra sakhitin maghfuran lana ghayra mudhnibin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa kullu am wa antum bikhair. Mwenyezi Mungu atutakabalie hizi siku zilizobakia na tufikishe Idi ile hali ya kupata zawadi zinazotolewa na Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.